Sasa tuzamie taarifa za michezo. Mkurugenzi mkuu wa Extreme Sports Hussein Mohamed ametangaza rasmi kuwa atatangaza ama atawania urais wa shirikisho la soka nchini FKF. Hussein ametangaza azma yake ya kuwania urais wa shirikisho hilo siku chache baada ya kongamano kuu kuandaliwa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa azma yake ya kuwania urais huo, Mohamed alieleza kuwa baadhi ya ajenda zake kuu ni kuimarisha soka nchini, kuangalia mandhari ya wachezaji, kukuza talanta za chipukizi na kuhakikisha kuwa soka ya humu nchini italinganishwa na soka ya kimataifa.
Ladies and gentlemen, football stakeholders, it is in this regard that I am announcing today my candidature for the presidency of Kenya Football Federation. 2011 tulijaribu, tumejifunza. Raundi hii tumejipanga. Raundi hii tuko tayari. Raundi hii niko uwanjani, na raundi hii liwe liwalo, tunaingia. I am asking all Kenyans who share my belief to journey together onto the futuristic discourse of commercialization of Kenyan football. To those who have completed their terms of office at FKF, as per the Sports Act 2013, it is time to pack up and leave. You can do it. You can do it with grace and dignity, or you can choose the hard way. And in the words of the Cabinet Secretary of Sports, Honorable Kipchumba Murkomen, mutembelewe na Gen Z. Whatever the case, leave you must. The law is the law, period. Hope is the last thing ever lost. The hope in Kenyan football is not lost. This is a fresh start. Players are saying it loud and clear. They want a fresh start. Coaches are saying it unequivocally.